Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tunaye mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans Patrick Simon. Kufungua hafla hii, kutaka kufahamu lengo mahususi la kuwaita hapa na nini ambacho mgeni wetu maalum amekuja nacho kwenye klabu yetu, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans Simon Patrick kuja kutueleza dhumuni la hafla hii. Simon Patrick, karibu.
Tukutanisha hapa leo, nilitaka tu tuwa brief umma kwamba tumepokea ugeni kutoka klabu ya TP Mazembe ambao wamevutiwa na jinsi Yanga ilivyo transform katika kipindi cha muda mfupi. Tunajua klabu ya TP Mazembe ni klabu kubwa sana hapa Afrika, wakiwa na maendeleo makubwa kwa maana ya makombe ya kimataifa kutuzidi sisi Yanga, lakini kwa miaka 3 baada ya kuona transformation ambayo tumefanya, TP Mazembe imekuwa imevutiwa jinsi Yanga ambavyo imekuwa ikijiendesha na maendeleo ya Yanga. Kwa hiyo leo hii wamefika hapa kujifunza jinsi gani Yanga tunajiendesha. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba klabu ya Yanga tupo kwenye mchakato wa mabadiliko, na ule mchakato una stages mbalimbali kwa phase mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa kilichowaleta hapa ndugu zetu wa TP Mazembe ni kujifunza ule mchakato mzima wa transformation ambao tumekuwa tukiupitia kama klabu ya Yanga. Kama mnavyojua kwamba tumekuwa na hatua mbalimbali za transformation. Tulianza na kubadilisha katiba, tukafanya hivyo, na kitu ambacho wanataka kujifunza kwa leo ni jinsi gani tumeweza kufanya mabadiliko ya statute ambayo inatuongoza kama club. Baada ya hapo tukabadilika kwa maana ya uongozi, tukapata uongozi kwa mujibu wa katiba mpya, kuwa na ile proper governing structure. Ndio kitu ambacho leo hii wanataka kujifunza jinsi gani klabu ambayo ilikuwa inaendeshwa na wanachama imewezaje kutransform kuingia katika ile model ya uwekezaji ambao muda si mrefu nadhani umma kupitia rais wetu wa club atakuja awabarishe tumefikia wapi. Kingine ni mabadiliko ya uongozi, ukizingatia kwamba kwa klabu ya Yanga sasa hivi katika vilabu vya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio the most staffed club, kwa maana kwamba ndio klabu yenye viongozi na uongozi uliokamilika kila idara, kwa maana tuna structure ambayo inaanza kumsoma kuanzia mtendaji mkuu CEO, ukitoka hapo kuna kurugenzi mbalimbali, kwa maana kurugenzi za masoko, kurugenzi za sheria, kurugenzi za mashindano, kurugenzi za ufundi zimekamilika, na chini yake kuna kurugenzi za fans engagement ambao na wenyewe wanajihusisha katika masuala ya wanachama. Kwa hiyo hizi ni aina ya mifumo mbalimbali ambayo wenzetu wa TP Mazembe wamewiwa nayo, wanataka waje wajifunze jinsi gani Yanga imeweza kufanikiwa kutekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba wamekuja kujifunza, lakini sambamba na hilo tutakuwa na makubaliano ya urafiki. Maana yake tumekuwa na urafiki wa muda mrefu, kwa maana ya rais wetu amekuwa akienda nchini Kongo akipata mwaliko wa Mr. Kitenge na mmiliki mwenyewe Mzee Katumbi, lakini sasa imefika muda kwamba wanataka wa formalize ule urafiki. Tutakuwa na makubaliano mafupi ya kwa maana ya partnership au MOU ambao sasa tutaformalize huu urafiki wetu kati ya Yanga na TP Mazembe ili kusudi kuweza kushare experience katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi sana ni kwamba wenzetu wamekuja hapa kujifunza kuhusu mchakato mzima wa mabadiliko, lakini pia kuangalia jinsi gani ambapo tunaweza tukapartner ili tuweze kuwa tunafaidika na experience ya Yanga na sisi Yanga tunafaidika kwa experience yao katika international stage. Kwa Ally Kamwe, kwa ufupi sana, hilo ndio dhumuni kubwa la safari ya TP Mazembe hapa Tanzania. Asanteni.